Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tunazungumza moja kwa moja kutoka Toronto, Canada na Amini. Kwanza hebu tuanze tu kwanza hali ya hewa leo hii siku ya Ijumaa iko vipi hapo Toronto, Canada?
Asante sana. Hali ya hewa si mbaya kwa leo. Nafikiri ukiangalia kuna kama kiangazi kidogo. Japokuwa ni sama huku kidogo kuna kibaridi kibaridi kwa mbali, lakini ukitembea barabarani kwenye jua na ni hali ambayo ya kupendeza zaidi.
Hali ya hewa ni ya kupendeza Toronto, Canada. Huku Columbia, South Carolina, Abdul Shatiri, tuna mvua zimeanza kunyesha toka asubuhi, na tumepata bahati ya kuongea na Abdul Shatiri ambaye yuko Washington DC. Kwanza hebu Shatiri, tuambie na wewe vile vile hali ya hewa iko vipi huko?
Kwa kweli ni amazing na nafikiri tuko kama Toronto, so mbali na Toronto.
Ndio,
Na hapa kidogo kulikuwa na joto, wow, joto lilikuwa hati na kuna humidity mpaka 90 95, lakini kutokana na mvua storm iliyopiga juzi, kwa kweli hii ni Mother Nature, naamini kitu kama hicho, na Mungu yupo Mungu, lakini kwa hii ilivyokwenda kwa ule mbinjuko ambao tunaelekea sasa hivi kwenye mwisho wa mwaka, naamini kwa wale ambao watu wa Marekani ambao wanaendelea tayari wameshaelekea kwenye mwaka mwingine.
ndio,
Sasa sisi tunavyokwenda na hewa imetakatisha, yani baada ya kuwa joto la wiki 5 wiki 6 na kama hivi kulikuwa na joto joto, lakini sasa hivi imebinduka inakuja
ndio, ndio. Asante sana Shatiri ambaye ametupa hali ya hewa huko katika jiji kubwa la
Temba. Unajua nilipoelekea dokta. Asante sana.
ndio huko Washington DC. Sasa tuanze haraka haraka mazungumzo haya ambayo tumepata bahati kubwa sana leo kuungana na mtaalam au mjuzi au mbobezi niweze niseme katika masuala ya uchaguzi ambaye yuko huko Toronto, Canada. Karibu Sheikh Amin katika kipindi chetu cha leo ambacho kitakuwa kifupi kabisa kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Tunajua kwamba ndugu zetu hapo Kenya wamepiga kura tarehe 9 hiyo ya mwezi huu kuchagua rais wa jamhuri hiyo ya Kenya, magavana, maseneta na vile vile wawakilishi wa wanawake. Karibu Sheikh Amin, utupe kwa kifupi tu ni nini hasa mtazamo wako?
Asante sana ndugu Patrick. Nafikiri kwa mtazamo wangu, kwa wale wengi ambao kwamba wenye kufuatilia uchaguzi wa Kenya, ni kwamba uchaguzi wa safari hii umekuwa ni tofauti. Kwanza umekuwa ni uchaguzi ambao uko shwari na ni uchaguzi ambao kwamba hauna matukio mengi, na vile vile si mategemeo ya wengi kwamba idadi ya wapiga kura ingelikuwa ni chini. Watu walitegemea katika wale watu waliojiandikisha milioni 22 basi watatokea watu wengi sana, kwa sababu yule rais ambaye yuko kwenye kiti huu ni muhula wake.
Amin Mwidau, hebu tuendelee tu pale tulipomalizia mazungumzo, tulipoanzia mazungumzo yetu ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Muungano, katika Jamhuri ya Watu wa Kenya, ambapo wamechagua, nilivyozungumzia hapo mwanzo kwamba wamepiga kura kuchagua rais, gavana, wabunge, masenate na wawakilishi wa wanawake. Nini maoni yako Amin Mwidau?
Maoni yangu ni kwamba kuna tofauti ya yale matokeo ambayo kwamba watu walikuwa kawaida wanategemea kwamba katika sehemu mbalimbali za Kenya zilikuwa zimegawanyikana sana kikabila. Kwa hiyo mategemeo ni kwamba kila sehemu ilikuwa ipigie kura chama ambacho kinajitambulisha na kanda ile. Kwa mfano, sehemu ya mlima wa Kenya ni sehemu ambayo yenye wakazi wengi wa kabila la Kikuyu, na kwa muda mrefu sana ilikuwa ikijulikana kwamba wao hawezi kumpigia kura mtu mwingine yeyote isipokuwa mtu ambaye ni wao ama ni mtu ambaye ameunda chama kutoka sehemu ile. Lakini kwa wakati huu imeonyesha kwamba kwa wingi sana wamejitokeza kumpigia kura mtu mwenye kutoka sehemu nyingine ama kanda nyingine ambaye ni makamu wa rais wa sasa wa Rais Kenyatta. Hilo ni moja.
Yengine ni kwamba idadi ya wanawake waliochaguliwa imekuwa ni nyingi. Kuna wale kwa maana kuna kiti maalumu cha wanawake ambacho hupiganiwa katika kaunti zote 47 ya Kenya.
Abdul Shatir ambaye anaongea nasi kutoka Toronto, Canada ni Amin Mwidau, na nafikiri ni sababu za kiufundi tena amekatika. Kwa tutaendeleza matangazo haya baadaye. Asante sana, asante sana Abdul Shatir. Amin Mwidau, hebu tuendelee tu pale tulipomalizia mazungumzo, tulipoanzia mazungumzo yetu ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Muungano, katika Jamhuri ya Watu wa Kenya, ambapo wamechagua, nilivyozungumzia hapo mwanzo kwamba wamepiga kura kuchagua rais, gavana, wabunge, masenate na wawakilishi wa wanawake. Nini maoni yako Amin Mwidau?
Maoni yangu ni kwamba kuna tofauti ya yale matokeo ambayo kwamba watu walikuwa kawaida wanategemea kwamba katika sehemu mbalimbali za Kenya zilikuwa zimegawanyikana sana kikabila. Kwa hiyo mategemeo ni kwamba kila sehemu ilikuwa ipigie kura chama ambacho kinajitambulisha na kanda ile. Kwa mfano, sehemu ya mlima wa Kenya ni sehemu ambayo yenye wakazi wengi wa kabila la Kikuyu, na kwa muda mrefu sana ilikuwa ikijulikana kwamba wao hawezi kumpigia kura mtu mwingine yeyote isipokuwa mtu ambaye ni wao ama ni mtu ambaye ameunda chama kutoka sehemu ile. Lakini kwa wakati huu imeonyesha kwamba kwa wingi sana wamejitokeza kumpigia kura mtu mwenye kutoka sehemu nyingine ama kanda nyingine ambaye ni makamu wa rais wa sasa wa Rais Kenyatta. Hilo ni moja. Nyingine ni kwamba idadi ya wanawake waliochaguliwa imekuwa ni nyingi. Kuna wale kwa maana kuna kiti maalumu cha wanawake ambacho hupiganiwa katika kaunti zote 47 ya Kenya.
Abdul Shatir ambaye anaongea nasi kutoka Toronto, Canada ni Amin Mwidau. Mbie tu katika utaalamu wako wa election process, katika masuala ya kidijitali, hebu tupe kwa au tupatie ufafanuzi kuhusiana na kile kilichotokea Kenya na electronic au dijitali ilivyotumika katika uchaguzi wa wenzetu majirani zetu wa Kenya pale.
Asante. Sasa katika Kenya kinachotumika ni amri ya kikatiba, kwa sababu kuna sheria tatu ambazo zahusika kwa masuala ya kupiga kura. Kuna katiba ambayo katiba yampatia mwananchi haki ya kupiga kura, alafu kuna ile Kenyan Elections Act ambayo ndio katiba mama ya masuala ya kura, alafu kuna ile Election Regulations ambayo hiyo ndio taratibu za commission huru ya kupiga kura inayoeleza ni kitu gani kinachopaswa kufanywa katika mchakato mzima wa kura. Sasa katika ile Kenyan Election Act kifungu cha 44, section 44 cha Kenya Elections Act inasema kwamba mpiga kura lazima atakapofika kituoni atambulishwe ama ajitambulishwe, na kile kifaa kilichowekwa cha kumtambulisha ni biometric information iliyoko katika electronic database. Kwa hiyo kuna electronic identification of voters. Alafu jambo la pili, baada ya kuwa amekuwa identified electronically, kuna swala la kupiga kura. Anapewa kura kwa mkono, anapiga kura manually. Akishapiga kura manually, ana ile kura yake inahesabiwa manually. Ikishahesabiwa ile kura lazima iwekwe ndani ya matokeo. Baada ya kuhesabiwa yanawekwa kwenye karatasi inaitwa form 34A. Sasa form 34A kwa uchaguzi wa rais ni matokeo ya uchaguzi katika kituo. Kile kituo watu wanapiga kura, matokeo yake huwekwa katika form 34A. Sasa kutoka hapo ya simu maalum ambayo imekuwa programmed ina scan zile result katika ile form.
Unapata picha ya ile fomu, alafu wana key in zile results za ile election, alafu wanazipeperusha kutumia electronic transmission methodology kwa sehemu mbili. Kila kituo kinapeleka kwenye constituency tallying center ama eneo bunge tallying center la ile sehemu ambayo maeneo bunge yaliyoko Kenya ni 290. Na wakati ikiwa yapeleka kwenye eneo bunge moja kwa moja, pia inapeperusha kwenye kituo cha kuhesabu kura za urais ambao kiko Nairobi.
Hilo ni maeneo bunge. Amin Mwidau, kwa Watanzania ni jimbo la uchaguzi ambalo ni sawasawa. Okay, endelea.
Naam, ni jimbo la uchaguzi la mbunge wa sehemu ile. Kwa hiyo zikishapeperushwa zile, ikishafika katika eneo ile tallying center ya eneo bunge ama jimbo la uchaguzi, pale wanahesabu vituo vyote vilivyoletwa pale. Matokeo yake yanawekwa kwenye fomu nyingine inaitwa form 34B. Form 34B ni hesabu ya vituo vyote katika eneo bunge ama sehemu ya uchaguzi ile. Baada ya hapo, form 34B inapelekwa pia kwenye National Tallying Center. Lakini form 34B matokeo yake pale locally ndiyo yanayotumiwa ama yale tallying ya pale ya katika eneo bunge ndio inayotumiwa kumtangaza mbunge wa sehemu ile na pengine MCA, Member of the Community Assembly, ambao zamani walikuwa ni kama madiwani hao.
Asante. Ndio.
Ikitoka hapo mchakato unaendelea kwenye county level.
Let's go! Yeah! Tuko live.